Ismail Galiatano. Ismail Galiatano. Yes, Ismail Galiatano. Dennis Mwale from Malawi, where are you? Yes, Dennis Mwale. Ismail Galiatano ndio huyo ameshapanda. Ismail Galiatano. Hawa watacheza pambano la raundi 8, uzito wa kilo 61. Uzito wa kilo 61. Anaanza kupanda Ismail Galiatano.
59.78.
59.78. Ismail Galiatano. 59.78. At this time, Dennis Mwale. Dennis Mwale, yeah. All the way from Malawi, Dennis Mwale. Tuko live kupitia Azam Sports 2, live kutoka hapa Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Face off ya usiku wa mabingwa, mapambano ambayo yatafanyika hapa hapa Ubungo Plaza kesho, Boxing Day inakwenda sambamba na maboxing. Ukiingia kwenye Facebook pia bila shaka utatuona tuko live. Utatuona tuko live kwenye Facebook. Ukiingia channel ya Azam pale moja kwa moja unatuona. Azam Sports 1 tunasikika na kutazamika vizuri kabisa. Naam, maelekezo kidogo,
Ismail Galiatano amefikisha weight inayotakiwa, mwenzake amezidi kama point 8 namna hii. Kwa hiyo tumwambia akafanye warm up kidogo, tunampa maximum of 2 hours, akirudi fight inaendelea. Lakini for the time being, kwa sababu tayari mmoja amefikisha uzito, pambano ni la ubingwa wa PST tayari.
mambo yamekaa vizuri. Dennis Mwale akafanya warm up kidogo, alafu baadaye atarejea kwa ajili ya kuweka mambo sawa, lakini pambano lipo. Mtanzania pamoja na bondia kutoka Malawi. Mapambano yapo yanafanyika, ni usiku wa mabingwa, mapambano ambayo yatafanyika hapa hapa katika ukumbi wa Ubungo Plaza kesho tarehe 26, Boxing Day, na boxing zitakuwa zinapigwa hapa na tutakuwa live kupitia Azam TV, burudani kwa wote kama ilivyo kawaida, kuona kwamba tunaufunga mwaka na masumbwi ya kibabe. Na zoezi ambalo linaendelea hapa ni kupima uzito. Mabondia wanapima uzito na tunaelekea elekea ukingoni kabla ya kusikiliza maneno mawili matatu kutoka kwa mabondia, hali kadhalika waandaaji, hali kadhalika kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC, nao pia watatueleza taratibu za mwisho kwa upande wao kama commission. Ismail Galiatano na Dennis Mwale hapa wanamaanisha kwamba pambano lipo, pambano lipo. Aha. Na mkanda watawania mkanda wa PST kama unavyouona hapo, mkanda wa PST, Ismail Galiatano mwamba kutoka Tanzania na Dennis Mwale mwamba kutoka Malawi. Yeah, wako tayari kabisa. Safi. Sasa tunakwenda kushuhudia face off ya ile main card ambayo itawakutanisha Shimanga Katompa ambaye atapambana na Master of KO Suleiman Kidunda ambaye ameahidi mambo makubwa sana kwa Watanzania kuelekea pambano hilo. Unamkumbuka Katompa? Katompa ndiye aliyempiga bondia Mtanzania Dullah Mbabe Abdalla Pazi, alimchakaza vibaya sana Sasa Suleiman Kidunda anasema anakuja kwa ajili ya kulipiza kisasi, na hili ndilo tukio ambalo tunalitegemea kuliona kesho likitokea. Atamuokoa ndugu yake ama namna gani? Ni jambo la kusubiri na kuona. Shimanga Katompa atapanda pamoja na Suleimani Kidunda